Ndugu zangu, ingawa msisitizo wangu umeenda zaidi kwa viongozi wa kisiasa, ila unawahusu na wadau wengine muhimu kama waandishi wa habari. Hawa nao ni silaha muhimu sana. Ni kundi muhimu sana la kuhakikisha amani inakuwepo ndani ya nchi yetu. Kalamu zao watakayoyaandika aidha yataleta amani au yatakorofisha nchi. Na niliwaambia wakati nikitoa zawadi za waandishi bora wa habari kwamba silaha zao zinazidi bunduki. Bunduki ikilengwa inakupiga papo, unajua unapigwa na bunduki. Lakini kalamu ni hatari zaidi kuliko hata bunduki. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari mliopo na wanaonisikia, basi tuhakikishe kwamba nchi yetu kwanza kuliko maslahi yetu. Tangu mwaka 2021 tumechukua hatua mbalimbali kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na kutatua changamoto za kiuendeshaji kwa baadhi ya vyombo hivyo. Tulifanya hivi kwa kutambua nafasi muhimu ya vyombo hivi vya habari katika kutaarifu umma mambo mbalimbali ya kuchochea maendeleo na pia ya kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Na kama ambavyo niliwaasa wakati ule, basi niombe kalamu zitumike kuijenga nchi badala ya kuibomoa nchi yetu. Ndugu viongozi wa dini, aidha niungane nanyi kutoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zote zinazohusika kwa namna moja au nyingine kwenye mchakato huu kutenda haki wakati wote. Kule mwanzo nilisema dira yetu inasimamia misingi ya haki, lakini amani, utulivu na ustawi. Na nikasema kwa neno amani, utulivu na ustawi wa watu, viongozi wa dini mmebeba dhima hiyo. Lakini kwa upande wa haki, serikali na muamala wa sheria umebeba dhima hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe haki inapatikana katika nguvu zote au katika ngazi zote, kwa sababu kwenye haki ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka, kwenye haki ndio maisha ya watu yanapata ustawi mzuri. Kwa hiyo neno haki nalo ni la kulitilia sana maanani. Sasa kwa niaba ya Watanzania wote, ujumbe wetu kwa Tume ya Uchaguzi, simamieni haki na tendeni haki. Baada ya kusema hayo, nililisikia ombi la kakaangu Sheikh Chaurembo la kuwa na chuo pamoja na mambo mengine madogo madogo aliniambia ndani kule, lakini hapa nataka niseme hili la chuo kwamba sisi Waislamu tulipewa chuo kimoja, chuo cha Morogoro, kile serikali ilitoa ikawapa Waislamu chuo kimoja, lakini mwenendo wake bado haujasimama sawa sawa, na ni baada ya miaka mingi. Sasa leo tunadai chuo cha pili. Ombi nimelipokea, lakini tutafakari kwanza, chuo kile tulichopewa kinakwendaje, tusije tukaanzisha cha pili ikawa tunaongeza dhima badala ya kupata maendeleo tukaenda mbele zaidi. Lakini mimi niko pamoja nanyi, kama kuna haja ya kuwa na chuo basi tukae tufikirie chuo cha aina gani, alafu tuone uwezekano wa kuanzisha hicho chuo. Lakini pia tuhakikishe kile kilichotolewa na serikali nacho kimesimama na kinakwenda vyema.